Tumeshamaliza na tumesha save kwa namna ile ya PDF. Sasa tuangalie kwa namna ya kusave nyingine kwa namna nyingine, tutakuja kuziangalia huko ambavyo zinakaa. Unakuja tena hapa hapa kwenye save, shuka hapa chini, labda unataka kuisave, uisave ukaenda tena ukaedit kwenye Painter. Kwenye Painter njoo hapo isave hapo kwenye eneo hili ya device independent BTPM, kisha piga hapa. Sasa hapa kusudi visitofautisha isije kabadili ya kwanza hapa, labda unaweza ukabadilisha jina, labda ukaweka moja ukaweka mbili, ili kusudi isije haribu ile ya mara ya kwanza. Kwa ukiingia save as hapa, unaweza sasa tukarudi tukaingia kwenye eneo letu la huku la mwanzo tukaangalia hizo tulizokuwa tumezisave. Hebu tuende hapa. Nikija kwenye document hapa tutazikuta kwenye document. Haya, kwanza kuna hii hapa ambayo tukisha click tutaiona ndo hii hapa picha yetu, na hii size ndo tunaweza tukaisave kwenye PC yetu. Tutakuwa kwa right click hapo tukasave as desktop. Hapo tutakuwa tumeshamaliza. Tukija ku review kwenye desktop, hii ndo itakuwa nani yetu, na ni hapo utakuwa umeshamaliza na unaweza ukafanya vitu mbalimbali utakavyokuwa unafanya mazoezi kwenye hii, utakuwa ndivyo utakavyokuwa mjuzi zaidi wa kuweza kuitumia. Huu ni kama tu utangulizi, kama jinsi ambavyo umeona unaweza kusave mbalimbali na kuweza kumaliza. Asante sana kwa kunisikiliza, tutaonana namna time nyingine.